E bana, kwa wafuatiliaji wa YouTube nafikiri mtakuwa mnaelewa haya mambo ya kuwa hacked, mtu kudukua akaunti yako na vitu kama hivyo. Sasa kwa sasa nimekutana na hii ni akaunti ya Diamond Platnumz ambayo ukiitizama hapa unaona ni akaunti ya Diamond Platnumz hata ukirefresh, lakini kitu ambacho kiko live hapa ni masuala ya vitu ambavyo kiukweli kwa YouTube hawaruhusu, masuala ya wanakuwaga wanafanya vitu ambavyo sio sahihi kwa YouTube. Nikiingia hapa kwenye videos, unaona video ya mwisho aliyoposti Diamond Platnumz ni ya Wanda ambayo ina views zaidi ya milioni 2.2, lakini hapo juu kuna hao jamaa ambao wana stream vitu ambavyo kwa YouTube sio sahihi kabisa, na wanafanyaga hivi kwa ajili ya kudukua akaunti za watu. Kwa hiyo wanapo stream, baada ya kustream hivi, kwa sababu YouTube hawapendi, hawaruhusu hivi vitu, akaunti hii inakuwa terminated, yani inafungwa. Umeshanielewa? Inafungwa na YouTube. Ikishafungwa na YouTube, hasa wao huwa wanafanya jambo la kuomba kwa YouTube kama akaunti yao, wanadai kwamba hiyo ni akaunti yao, na baada ya kusema ni akaunti yao, kwa hiyo YouTube watawarudishia wao kama akaunti yao. Kwa hiyo kwa kifupi, kwanza nataka nikwambie akaunti ya Diamond Platnumz ni kwamba inadukuliwa kwa jinsi ambavyo inaonekana, kwa sababu Diamond Platnumz hawezi kufanya haya masuala ya Bitcoin na vitu kama hivyo ambavyo vinaendelea kwa sasa kwenye akaunti yake. Lakini pia ukiangalia kwa chini wameweza kuficha comment, yani hauwezi kucomment. Kwa hiyo lengo lao sio zuri kwenye akaunti ya Diamond Platnumz, na kiukweli hii ni riski kubwa sana. Ukiangalia kwa umakini, Diamond Platnumz anaweza akaipoteza, sio anaweza, kitakachotokea hapo itabidi kwamba IT wake washughulike kidogo na YouTube, kwa sababu masuala kama haya yametokea sana kwenye watu ambao wanafanya YouTube, na wengi wanarudishiwa kwa sababu details ambazo YouTube wanakuomba baadaye unakuwa nazo wewe ambazo ni halisi. Lakini pia YouTube wenyewe wanafahamu kuhusiana na hili tatizo. Kwa hiyo utakapowaambia tu kwamba kuna tatizo fulani, kuna watu walikuwa na stream, walikuwa wako live kwenye akaunti yangu na walifanya 1 2 3, na mimi sifanyi haya mambo na akaunti yangu huwa inafanya hivi na hivi, YouTube wanaelewa, itachukua siku 2 3 watamrudishia akaunti. Lakini kwa sasa jambo ambalo linaendelea ni kwamba akaunti ya Diamond Platnumz ipo kwenye hatari ya kupotea, yani itadukuliwa, anaweza asiipate kwa muda wa siku ambazo atakuwa akihangaikia swala lake. So ni moja kati ya jambo ambalo liko serious sana, kwa sababu ni matukio ambayo yameshawatokea watu wengi ambao wanafanya YouTube. Kwa hiyo akaunti Diamond Platnumz mpaka sasa inadukuliwa. So tuendelee kuangalia kitakachotokea, na Diamond Platnumz tunafahamu ana watu ambao wanafanya vizuri, ma IT wazuri, kwa hiyo nafikiri wanaweza wakamsaidia vizuri sana. Endelea kubaki na sisi kwa update zote ambazo tutakuletea hapa Bongo Tech.